Habari kubwa ambayo imechukua vichwa vya habari hivi sasa zinazohusu michezo na Young Africans ni kuhusu kundi la Young Africans. Wanalitazama kama kundi la kifo, Waarabu watatu dhidi ya Young Africans katika kundi la michuano ya mabingwa wa Afrika. Nafasi ya Young Africans unaiona?
Hii nafasi ya Yanga naiona ipo. Na ndio maana ikapanga kundi hilo. Huwezi kuwa mkubwa wewe utapigana na wakubwa wenzio. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha kuonesha uwezo kwamba Yanga ina ukubwa gani katika Afrika. Mimi sioni kama kundi la kifo. Hao wanaosema kundi la kifo hao wanajidanganya. Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana na matokeo yanapatikana uwanjani. Ukimwona mtu anaanza kutabiri kwamba itakuwa ile, hajajua nini maana mashindano.
Kwa namna timu za kaskazini zilivyo na namna ambavyo zinacheza na ukongwe wao kwenye haya mashindano na ubora wanaofanya, kwako wewe huoni ugumu kwenye kundi hilo?
Mimi sioni ugumu wowote. Kwa sababu gani? Tushawahi kuzipiga nyumbani kwao. Zile kumbukumbu mnazo. Sisi tumekosa kombe la shirikisho kwa kanuni. Na tulizipiga timu kama mbili za Uarabuni tena kwa kwao. Sasa mtu akiniambia kwamba hili kundi la kifo, mimi siamini. Hakuna kundi la kifo na hakuna kundi lepesi. Hata hao unasema hakuna kundi lepesi, kwa sababu kila timu imejiandaa. Pili, wakumbuke mashindano haya yana pesa. Ninapofikia jambo la pesa kila mtu anajituma. Sasa unavyomwona yule kuli sokoni, yeye mwenyewe ana kilo 50, anabeba gunia la kilo 120. Anajua kwamba huu mzigo nikishofia salama mimi nishapata pesa. Kwa hiyo hakuna kundi rahisi. Yote makundi kila mtu atazichanga karata zake.
Wengi wanaitazama safari ya Young Africans yalipotokea huku awali mpaka kufikia kwenye hatua za makundi, wanakuwa na wasiwasi na kile ambacho atakionyesha.
Sio kweli. Ukiona wana wasiwasi hao sio wana Yanga. Maana ya klabu ni maana tumecheza kwa malengo. Tulipoingia makundi unajua kwamba utapambana na timu zingine tena. Sawa. Sasa kwamba wana wasiwasi, hapana, hakuna cha wasiwasi. Kikubwa kwamba timu ipo, benchi la ufundi lipo, viongozi wapo, watatimiza majukumu yao, mwisho wachezaji watakwenda kutupa ile hitimisho sisi tunahitaji na furaha.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa Young Africans na wanaelekea kwenye hilo kundi ambalo linaonekana lina ugumu, yanaweza yakaleta athari yoyote?
Haya leta. Yanga ina uzoefu. Imebadilisha kocha hata kwa muda siku mbili atafanya kazi. Kikubwa ni wachezaji. Hao ndio wanafanya hitimisho. Na wachezaji wetu karibuni ushakaa na makocha tofauti tofauti. Ya maana mifumo yote ya mpira wanaifahamu. Kikubwa ni maelekezo, tunatuelewa pattern gani. Watatimiza majukumu yao, tuondoe hofu. Kusema ile kundi gumu, hili hakuna kundi lepesi. Nani kishashinda? Kwa sababu mtu akwambia kundi hili gumu, langu mimi lepesi, kashashinda, kashachukua kikombe. Sishane.
Kwa namna ambavyo na ukongwe wako kufuatilia michezo na Young Africans ambavyo unaijua ya hivi sasa, ukiangalia kwenye kundi unaona nafasi ya Young Africans kupita katika robo finali, na kama unaiona ni timu gani nyingine ambayo itapita kwenye kundi hilo?
Hiyo sasa unapata nafasi ya utabiri, wakati na utabiri haufai. Lakini kikubwa ndio kukwambia kitu kimoja, ndio maana ya kushiriki kwenye mashindano. Majumuisho yatapatikana kwenye mchezo uwanjani. Sasa mimi sikubaliani na wale wenye mawazo kwamba hili kundi la kifo, kundi hili gumu. Hakuna kundi lepesi na hakuna kundi gumu. Timu zote zimejiandaa na wamekuja kushiriki, kila mtu na ifahamike mashindano haya ina maana yana kipato. Na binadamu yote anajituma pale kuna kipato. Na ukiangalia kwamba klabu yetu haina udhaifu kiasi hicho. Tena klabu yetu mimi sidhani kwani wana Yanga wanakuwa na hofu. Ni klabu pekee ambayo sasa hivi tunajivunia katika Afrika, ina historia pekee yake katika timu zote za Afrika. Klabu gani yenye matawi mengi nje ya nchi husika? Kwa sisi Yanga tumejichanganya. Ukienda Uchina utakuta kuna tawi la Yanga, Ujerumani tulipata, si wapi. Sasa wasiwasi wa nini? Kikubwa tu ushirikiano. Wanachama na wapenzi tusikilize yale viongozi wetu wanaoelekeza. Cha msingi tujaze viwanja, wachezaji watatimiza majukumu yao. Matokeo yatapatikana baada ya dakika 90 kwisha. Sio kwamba kuwa na wasiwasi, sio kweli. Na kila binadamu anajua kuna kifo, lakini siku zote anatafuta mali. Sawa? Akiwa na nyumba moja anatamani kujenga nyumba ya pili. Akiwa na gari anataka kwa ile awe na kiwanda. Kwa hiyo unapotafuta mafanikio kwanza uoga utakao uache kando. Mwisho wa binadamu ndio unajua ndio hatima yako, lakini kwamba kundi hili gumu, mimi siwaunge mkono nani wao. Hizo ni fikira potofu, wasilishwe maneno. Maneno. Kwa sababu na kulisha maneno, kuna watu hiyo Yanga ilipopoteza Malawi wakaamba tayari Yanga ishatolewa. Sawa eh? Lakini matokeo ya Yanga simia kwenye makundi. Na hao hao kwamba huko wengine sehemu zingine waliburuza. Wakambulia sare. Kwa hiyo mchezo wa mpira ndio ulivyo. Asije mtu na matokeo kichwani mwake. Ndio maana katika uwanja mkuu mistari ya hatari ni mitatu. Utaanza kati Mstari wa golini ukipenya ni goli. Sasa kwa nini tuwe na wasiwasi? Nini maana kuwa na timu? Kama makocha tunao, tumesajili wachezaji mbalimbali. Lobakia ni kutimiza majukumu ya kila mtu. Kama hili jukumu lake anatakiwa alisimamie kwa upasavyo. Si kwa kudanganyana, si kwa kuongopeana na kutishana. Haitusaidii.
Ukitazama Young Africans, eneo gani ibadilike au nini waongeze katika hatua ya makundi kwa jinsi ambavyo umeitazama kwenye michezo ya awali?
Mimi kuna mbele Uganda kwa sio ni ndio maana kuna watu maalum. Nielewe vizuri. Mimi ni mwanachama, sawa eh? Kinachotokea mwanachama mimi kutimiza wajibu wangu, kudai haki zangu strike. Haki zipi? Ina maana kwanza mimi nitakiwa nilipe ada, niheshimu katiba yangu. Baada ya hapo sasa uongozi ndio maana umeajiri makocha, wakurugenzi, wale ndio tunatengeneza haki zetu strike sasa, ili tupate furaha yetu. Na ndio maana naamini benchi la Yanga limekamilika, timu imekamilika. Hivi tunavyoongea mimi na wewe kama timu iko mazoezini. Ina maana timu iko kambini. Sasa hofu inatokea wapi? Kilichobaki tuachie wale waliopewa majukumu. Sisi majukumu yetu wanachama na wapenzi ni kujaza uwanja. Lakini la pili ni kulinda miundombinu ya viwanja. Na siku zote huwa nalisema. Na mfano mzuri kwa nataka nitumie nafasi hii niwashukuru wana Yanga wote na wale sio kwa wana Yanga. Ile mechi ambapo kuingilio ni bure. Na niliwaambia cha msingi tulinde miundombinu ya serikali. Na nashukuru katika umati ule mimi mwenyewe ndio nilikuwa shahidi kwa mama Magerina kwamba askari geti funga, ndani ya kutoshi geti funga, lakini kila nyinyi waandishi mashahidi, watu wameingia salama, wametoka salama. Na hakuna kilichoharibika hata kimoja. Hasa ule ndio ustaarabu na ukarimu wa Tanzania. Tuendelee hivyo sisi kama wana Yanga ili klabu zingine ziige.
Taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Young Africans ni kwamba michezo yake ya group stage itachezewa kule Zanzibar. Kwa taarifa hii kwanza umeipokeaje na nini ambacho unaweza ukasema?
Mimi niseme kitu kimoja kwa sababu unaposema kama Zanzibar vile ni sehemu ya mikoa. Ukisema Tanzania nchi jumla ina mikoa 31. Sawa eh? Ukija katika utawala mdogo wa ndani una maana utapata mikoa mitano, utapata 21. Mimi nasema ni sahihi tu. Kwa sababu yote ni Tanzania, yanafanyika Tanzania. Ndio maana Wazanzibari na Wabara wote ni ndugu. Tunaishi pamoja, watu wamezaliana. Tunatumia sarafu moja, tunaongea lugha moja. Ni sawa.
Watu wanatazama Azam Football Club wanaelekea huko Zanzibar, lakini Singida Black Stars nao pia wanaelekea Zanzibar. Timu zote tatu za huku bara zinaelekea kucheza Zanzibar katika michuano ya group stage ya Kombe la Afrika. Hii imekaa vipi? Kwa nini Zanzibar?
Ukisema kwa nini ni ufupi, labda sababu gani? Maana sababu ndio zinakuwa nyingi. Hivi ni kitu kimoja, mbona timu zote kutoka watu wacheza Chamazi? Viwanja vingine hakuna. Timu zote kubwa za KMC, viwanja vingine hakuna. Yote ni sehemu ya Tanzania, viwanja vya Tanzania. Kwa hiyo hapo ni fursa. Yanga ni ya wote. Hapa ili jengo ni makao makuu, si ndio? Hapa ni uratibu, lakini Yanga imesambaa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo lazima kupeleka uwanja Amani ni jambo la faraja, ni jambo zuri. Ni kikubwa tu tunabakia pale pale. Jukumu la wanachama kwanza kufuata yale viongozi wetu walioelekeza. Sisi wajibu wetu ni kujaza viwanja na kulinda amani ya viwanja, maisha yaendelee.
Taarifa ya Clement Mzize nayo pia klabu imeiwasilisha na kusema kwamba Clement Mzize atakaa nje kwa wiki 8 mpaka wiki 10, ni kama miezi miwili na takriban wiki kadhaa. Hii taarifa ya Clement Mzize, nyie Young Africans wanachama hai mnaipokeaje?
Mimi kwanza naijua kwa kina. Najua hata hospitali afanywa operation. Hii wewe kitu kimoja, kwanza Mzize alikuwa amepona, akaja tena akajitonisha. Sasa amefanywa operation ndogo ambayo itakayomfanya apumzike. Lakini hii sio sababu kwamba eti Mzize kwa kuwa anaumwa Yanga teteleke, hapana. Na ndio maana hata katika timu wako wanaanza 11, wengine wanakuja wanafanya benchi wanacheza. Waliokuwepo watafanya kazi. Kikubwa tumuombe dua kijana wetu apone, aimarike vizuri ili atapoingia acheze kwa uwezo aliokuwa nao. Kwa mfano, kuna wengi hawajamuona Yao Attohoula Kouassi. Sawa eh? Yao Atola sasa akishaanza mazoezi, ina maana inawezekana kule wewe mkubwa watu wakamuona. Hivi ni vitu vya kawaida.
Lakini tukitazama eneo la ushambuliaji la Young Africans limekuwa kipindi cha hivi karibuni likiwa lina sintofahamu nyingi na maswali mengi hasa kwa safu hiyo kuwa inakosa mabao mengi. Na watu walikuwa wanatarajia kwamba Clement Mzize huenda akaja kufanya makubwa sana kwenye hatua ngumu ya group stage, na yeye pia hayupo, watu wanaanza kuwa na mashaka mashaka.
Hapana. Hatuwezi kuwa na mashaka. Kukosa ni sehemu ya mchezo. Na binadamu anajisikia kamka vipi? Sawa eh? Hiyo sababu na ndio maana kuna walimu na mpaka Yanga imebadilisha kocha, ina maana hiyo ndio moja ya jukumu la kocha sasa kutengeneza msumeno hatari utakaweza kukataa mifupa. Sisi jukumu letu ni kujaa uwanjani.
Swala kwamba nani kacheza vizuri, tuachie makocha, na makocha ni moja majukumu yao. Tusiweze tuwe makocha, itakuwa sio timu tena. Sawa bwana. Itakuwa sio timu. Ndio maana walimu wapo na ndio maana kuna timu vile iko kambini. Hayo ni moja mambo wanayafanyia kazi. Sisi tuende tukaona nini walimu wameandaa, tupate furaha yetu. Hilo ndio la msingi.